Nimeona anasema Young Africans ndo timu ambayo inaongoza kumsajili Chama, lakini anacheza Simba kila mara. Kwa hiyo yani mimi kwangu mimi nishazizoea hizi taarifa, na binafsi taarifa za uhakika nilizonazo ni kwamba Clatous Chota Chama ana mkataba na Simba Sports Club, lakini madai yake ni kwamba nataka aboreshewe tu mkataba. Scenario ambayo ipo Simba kwa Chama ni sawa na scenario ambayo iko Young Africans kwa Fiston Mayele. Ni wachezaji ambao wana mikataba, lakini wanataka Simba na Yanga wanataka wachezaji hao wa extend mikataba yao ili kuepusha wachezaji hao kuondoka bure katika wakati misimu ikifika ukingoni. Kwa hiyo so far jambo ambalo naweza nikawahakikishia wasikilizaji ni kwamba Chama hataweza kuondoka Simba Sports Club mpaka klabu ya Simba itakaporidhia yenyewe kumuuza Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tetesi za Chama kwenda Young Africans hizo ni vagi, yani sio tetesi ambazo zinaweza zikaja zikatimia. Labda Young Africans atie mzigo amnunue Clatous Chota Chama.
Kwa nini, yani kwa nini unasema kwamba isitimie?
Option ni moja tu.
Kwa hela yani kwa
Yaani Msumi, nikumbushe mara ya mwisho Simba na Yanga zimefanya biashara ni lini?
Chama mkataba wake unaisha lini?
ina 24.
2024, 2000 huu msimu huu yani ambao unaanza.
Msimu unaanza 24.
2023 24 ndo mkataba wake unakuwa umefika mwisho.
Buyout clause.
We dola kama bilioni 2 ya Kitanzania.
Buyout clause ya Chama almost ya bilioni 2.2.
Hakuna timu inaweza kumnunua.
Sio tu hata wakiishusha, labda tuseme Clatous Chota Chama leo sokoni auzwe kwa milioni 100. Nikumbushe ni lini Simba na Yanga wamefanya biashara?
Yaani milioni 100 ni hela ambayo inawezekana kusajili, lakini kwa kile ambacho amekiweka bilioni 2 ya Kitanzania hakuna mtu ambaye anaweza kusajili.
Na mara mwisho aliondoka kwa milioni 700 800 kwenda RS Berkane. Lakini issue ndio inakuja. Chama ikitokea Simba wanapokea ofa, basi ofa hiyo ina maana ni nje ya Yanga.
Ndio maana
Yaani ni swala gumu sana.
Una uhakika huo mkataba ndio hivyo unavyosema wewe?
Hiyo ni
Maana kuna mikataba mingine hapa kwa tunaambiwa bwana huyu ana mikataba kasaini mpaka 2024, hii trend inavyokwenda mara he bwana mkataba mwaka mmoja.
kwa jinsi ambavyo yani kwa jinsi
yaani unajua kutokana na Murtaza anavyo hizo za kikachero ni kwamba Clatous Chota Chama na CEO aliyepita Barbara wao wali yani out of mkataba ni kwamba ukifika msimu huu Clatous Chota Chama atarudi mezani na Simba Sports Club kuboresha maslahi yake. Kwa hiyo hicho kitu Clatous ndo anachokidai sasa hivi, japo ni kipengele ambacho kiko out of contract, yani ni makubaliano ya nje ya mkataba kwamba msimu huu basi utakuja mezani tuuboreshe mkataba wako. CEO yuko mpya sasa hivi na CEO wa sasa hivi hana makubaliano hayo na Clatous Chota Chama kwamba ukirudi hiyo masuala ya kuambiwa na kutokuambiwa hamna, kwa sababu jambo ambalo wewe unaweza ukalidai ni jambo ambalo lipo katika makubaliano.
Hakuambiwa.
Jambo hili la Clatous kurudi kudai maslahi halipo katika makubaliano. Ni jambo ambalo tulikubaliana hivi tu kimdomo, lakini makubaliano yanayo make sense na makubaliano ambayo ni thabit ni makubaliano yaliyo kimaandishi. Hasa hili jambo halipo kimaandishi, na ndio maana Simba wanajeuri ya kumwambia Clatous Chota Chama wanamuhitaji tarehe 15 awepo kambini, kwa sababu tarehe 15 fungu lingine la wachezaji wa Simba ndipo linaenda Uturuki. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ameagizwa na klabu ya Simba mpaka itakapofika tarehe 15 awe amesharipoti kambini. Kwa hiyo swala la Clatous Chota Chama kuondoka Simba, hiyo ni mpaka Simba wenyewe waridhie kwamba okay, umeshafika msimu sasa tunataka tumuuze Clatous Chota Chama. Simba itataja dau la Chama, Chama ataondoka Simba Sports Club. Lakini so far hamna timu inayoweza ikamchukua Clatous Chota Chama. Nimesikia kuna baadhi ya watu wanasema Chama kapokea ofa, halafu alivyoulizwa na viongozi akasema hawezi kuitaja hiyo timu. Actually kisheria za mpira hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Ni jambo ambalo ni kosa kisheria.
ni kosa.
Unaweza ukafungiwa kusajili, unaweza ukapigwa fine na FIFA, kwa sababu mchezaji huwezi kuingia katika maongezi na timu nyingine wakati una mkataba na timu nyingine.
Yeah. Okay, sawa. Hayo ni kuhusiana na Clatous Chota Chama. Message zenu pia tutakuja kuzipitia hapa kwa kile ambacho mnachotuandikia kwa wakati huu hapa. Asanteni sana ambao mnatuandikia, mnatupata kupitia katika mitandao yetu.